Nenda waambie hali yangu serikali niko shwari, lile janga la mauti walwagiza kawambie Mungu kalitupilia mbali. Tena wapunguze porojo, situchape kazi, sio ghafla kwenye media matusi kutusiana au ndole kumepiga wine.
Okay, hello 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 everybody. Mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG nikiwa na Big Brother. Yeah, ni brother Kimaumboi. Pia vile vile hata kiumri ni bro. So leo nitaishi naye ndani ya AloboVibes japo kwa dakika chache tupate kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui kutoka kwake. Labda jitambulishe kwa majina. Bro, kama mishe vipi?
Kawa mzuka, namshukuru Mungu.
Mzuka mzuka. Yeah, wengine tunakuona sana kwenye movie. Nikisema movie maana music video ile. Sawa? Yeah, kwa majina nini?
Yo, mimi naitwa P Boy Striker.
P Boy Striker.
Yeah, unaweza kaniita Mr. Adunge, call me Baba.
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 Call me Baba. Yeah, status kama hiyo nishamkuta Spy. Weka sana status call me Baba.
Yeah, ni kweli.
Why unajiita call me Baba?
Yeah, nilijiita call me Baba kwa sababu gani? Kwenye game naweza kusema kama wakisema legendary na mimi nimo, sijui kama naweza kufika watatu nikose. So kuna machipukizi ambao anakuja na kauli zao mbovu mbovu, ilibidi natolee kauli kama kunipa heshima.
Wakuite baba yani.
Hiyo.
Yeah, P Boy Striker. Labda utuambie nini maana striker?
Striker ni mshambuliaji.
Shambuliaji.
Yeah.
Anashambulia kimziki ni.
Yeah, anashambulia kwenye game.
Yeah, majina ya uhalisia labda wakujue.
Mimi naitwa Emmanuel, ndio jina la baba na mama Emmanuel ndi.
Emmanuel.
Ndio.
Kajiita P Boy.
Yeah.
Labda hiyo P kuna jambo fulani umefupisha.
Yeah, P nimefupisha perfect.
Perfect.
Yeah.
Perfect boy.
Yeah.
Da, amazing sana. Maana hapo nilikuwa nishasahau. Hapo awali ulikuwa unatumia perfect boy kweli. Ni kweli mzee.
Yo, yeah, ndio hivyo hivyo.
Yeah, ukaona sio kesi labda watoto inaweza kama ngumu kukariri hiyo perfect, ukaona weke P boy.
P P P nikafupishia P Boy Striker.
Yeah, ngoma zako za amazing sana kama slow fulani hivi, ipo kama dunia ile sawa.
Ndio.
Kuna maisha ya watu umeyazungumzia, yani ni ngoma ambayo iliwatachi sana watu. Vipi labda idea nini hadi paka video. Kizamani sana wana amazing sana. Labda idea zilitoka wapi kuanzia audio mpaka video?
Ya, unajua bro, msanii ni mtu ambaye anakuwa anapitia kwenye vitu vingi, na kama akili yako kweli inaelekea kwenye sanaa, ni lazima kila tukio yako uta design kuifanyia kazi. Ya mimi niliumwa kabisa kiasi cha watu kulia kabisa, maiti maiti, ila Mungu alisaidia na mpaka leo ni mzima, lakini kwa kile kilichonipitia ndio kinifanya nipate idea ya kuandika ngoma ya dunia.
Yeah. Ngoma ya dunia.
Yeah.
Da, amazing sana bro. Inakuwa ni vigumu sana msanii kumtanguliza Mungu. Ila mimi ninachokishukuru hapo kuna kauli umemweka Mungu ndani yake. Yeah, lazima ufikie malengo na yaani ufikie ndoto zako na malengo mzee.
Hiyo ni kweli bro, Mungu lazima atangulizwe mbele kwa sababu yeye ndio mweza.
Ya ndo mwenyewe.
Yeah.
Yeah, tunaamini kuwa P Boy anafanya muziki.
Ni kweli.
Yeah, ni kweli. Yeah, tukiachana na masuala ya muziki nini, labda ni kitu gani kingine ambacho umewekeza? Maana sina uhakika kuwa muziki utaufanya hadi kwenye umri wa 70, 80, sina uhakika. Itafikia hatua P Boy kama P Boy, sawa? Ana familia na watoto na mke, sawa? Itafikia hatua ukae bro. Naona ule matunda ya kazi nini? Labda kuna project nyingine tofauti na muziki ambao umewekeza ya kukuingizia kipato.
Na kwa muda huu bado sina project ambayo inaingizia kipato tofauti na muziki. Yeah.
Tofauti na muziki.
Ndio.
Da, labda support nini ipo fresh au ndo vile nayumba?
Support kwa upande wangu naweza kusema support ipo fresh kwa sababu bado nasikika na kazi nazifanya, sijayumba, so ni kitu cha kuwashukuru.
Kitu cha kuwashukuru.
Ndio ndio.
Ye, kazi zako nyingi sana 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 unafanya na Spy. Tunaelewa kazi zako nyingi unafanya na Spy. Ya kwa haja kwa tunaelewa kimaumbile hapa madirector hapo wengi sana wakiwa wachache au 10.
Yaani nataka kusema wengi waisha discuss ile neno kwamba Spy ndio shooter wangu, lakini sio kweli kwa sababu hata Tulo nishafanya naye kazi, na kwa kufanya kazi na shooter ni lazima uangalie kwanza ubora kazi zake anazifanya zinatoka vipi, zina quality gani. So nilikuja kujikuta Spy na Tulo ndo ambao kala zao kipindi kile kinifurahisha na mpaka muda huu nafanya nao kazi.
Wote wawili.
Ya, naweza kusema naegemea sana upande wa Spy kwa sababu Tulo nimefanya naye project moja.
Yeah. Ila Spy kama zote.
Ni kama 4 hivi au 3.
Kama 4 au 3.
Yeah.
Tegemee kitu gani kutoka kwa P Boy Striker? Maana kama ilivyoingia hapa Kimauboi sio poa, unakuta unamshamsha nini tizi kama lote.
Yeah, hiyo ni kweli.
Mshambuliaji mwingi sana.
Yeah, naweza kusema mafans wangu wategemee kazi kubwa kubwa. Yeah, ila ambacho kipo mezani mdauni ngoma Salaki Yako.
Sala chako.
Yeah, ndo tulishoot video majuzi kati. So tarehe 15 hivi tunatoka drop audio, video baada nafuatia.
Video baadaye inafuatia. Ye, wana wengi wanaamini kuwa unapoachia audio sawa, afu kaacha kitu cha mwezi mzima ukaja kuachia video, video inakuwa haina vibe kwa sababu watu wanakuwa ishazoea ile audio, sawa. Jambo kama hilo unaweza ukawaeleweshaje au kuwafafanulia?
Naweza kusema kwamba kuna uwezekano wa kuposti audio katangulia, pengine labda ratiba za video zinakuwa zinasua. Au mtu anaweza akapandisha audio pengine labda aishesikia sehemu kama imevuja, anaitanguliza faster kwenye YouTube. Na kwa video mpaka kukaa sana, pengine labda ni mipangilio ya msanii na management. Lakini mimi sidhani kama naweza nikafanya mwezi mmoja ni posti audio afu ufuate mwezi ndio nifuatishe video, hapana. Pengine labda ukiona audio yangu imegonga mwezi, basi ujue imekaa hivyo hivyo bila video YouTube. Lakini mara nyingi napitisha siku 3, 5 inapanda.
Ye, hapo kuna kauli fulani uliongea kuwa mashabiki, okay, wasubiri kazi kubwa ambayo inaenda kwa jina la Sala Chako. Labda nini maana Sala Chako?
Salaki Yako ni yani sisi tunamuita kama kicheche.
Cheche fulani,
Mwanamke mapepe anaeleweki.
mdada fulani atulie. Yeah, wiki iliyopita hapo nilifanikiwa kufanya interview sawa na video vixen wa 4. Okay, nisema kwa majina ndio vile siwajui, ila kuna kazi zako baadhi ushafanya nao. Sawa. Walicholalama, maana mimi niliwauliza ni changamoto gani ambayo wanakutana nayo kwenye kazi. Walilalama kuwa malipo yapo chini sana. Kipi labda ungewasaidia?
Sasa uoni niseme kwa upande wangu mi kabla sijaanza kazi na video vixen namuuliza, ya kazi yako unaifanyia kwa nani, kwa hela ngapi? Ananiambia. Baadaye tuna shoot. Ina maana najua tuna shoot na huyu mwanadada hapa, hela zake ni mzigo wake ni mzigo kadhaa, na tukimaliza namkabidhi. Yaani kama video vixen ambayo tushafanya nao kazi au nishafanya nao kazi mimi au kufanya kazi na wadogo zangu hawa, ukijaribu kuwaulizia hata location zao na Team Striker au location yao na P Boy, ni lazima watakwambia hela zao nawapatia kwa fasaha na walipa kadri wanavyoongea wao. Yeah.
Yeah, kama sikosei sawa, right now una record label yako mzee.
Yeah, ni kweli.
Yeah, Team Striker.
Ndio.
Team Striker hapo nasikia labda Wadunge imo mle ndani, labda ni timu Wadunge au Team Striker?
Ile bana ni Team Striker.
Sasa Wadunge vipi sielewelewi.
Wadunge naweza kusema ni kauli ambayo nilichukua tu kuitumia kwenye kazi zangu kama kuchosha adui.
Yeah, kama Harmonize alafu nasikia Konde Boy. Kitu kama hicho inaeleweka sana mzee. Okay, yeah, labda ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo sawa kwenye kuandaa vijana? Maana inakuwa sio poa mzee. Unajua wapo wasanii wakubwa ambao wanatamani kufungua record label lakini wanajiuliza, sasa nikimchukua udogo, nikimweka kweli atakuja, lakini kazi anaweza kanifelisha au nikaje nikachekwa kesho, sawa? Yeah, na uliwachukua vijana kama sikosei wapo watatu.
Ya vijana ni watatu sema, naweza kusema ugumu waga ukosi sehemu ambazo mnakutana tofauti.
Watatu.
Ilikuwa kwanza ni kimbembe cha sisi tujue huyu anaimba sauti ya ngapi, huyu anakaa vipi. Kwa sababu unaweza kuchukua msanii ukafikiria labda hapa ataimba, kumbe ana rap. Inakuja kuwa kitu tofauti. So naweza kusema wote ni kama walifuata mfumo wangu nilikuwa naimba mimi.
Nafuata mfumo wao.
Afu tukawa tunanyoshana tu, Shobi kaa hivi, Fighter kaa hivi, Savior kaa hivi. Tukawa tunasukuma gurudumu kama hivi.
Nasukuma gurudumu. Yeah, Msakatonge OG anakufikia Kimaumbui, sawa? Nipo na kadi zangu mbili bro. Ipo show siku ya leo, sawa? Ya, inafanyika kwenye kumbi mbili tofauti. Kumbi namba 1 kule Youth Center, sawa? Ana perform Deckson. Alafu kumbi namba 2 hapa ana perform Nyago na kundi lake. Kadi unachukua ipi? Kadi zote nimekupa kwa muda mmoja. Alafu show inafanyika saa 2 kamili kwenye kumbi zote. Hizo kadi nimekupa mimi kwa muda mmoja. Unaenda nani ukumbi namba 1, namba 2. Maana kule namba 1 sawa, ana perform Deckson. Namba 2 ana perform Nyago man na kundi lake.
Da. Sasa bro. Hapo bro kuna tatizo.
Tatizo linatokea wapi tena wakati ni jambo la kuchukua kadi tu na maamuzi?
Yaani mimi naweza nikamfuata Nyago kwa sababu ndio dogo ambaye anamfuata sana, angalia anafanya kazi zake kwa uhalisia fulani. Na maana sema ndo dogo ambaye anakaza, anakuja vizuri.
Anakuja vizuri.
Kwa hiyo Diki nishamzoea, namjua, nikienda ni vile vile. So naweza nikamfuatia udogo, niangalie amechange kitu gani au ni kipi ambacho ameongeza kwenye kazi yake, mambo kama hayo.
Nah, why usiende kwa Diki bro?
Hamna. Kwa Diki, mimi nikasema Diki tusha perform naye kwenye show nyingi. Diki tushakutana na masehemu baadhi tukafanya kazi. So naweza kusema ni kama namjua, namzoea. Najua akifanya hivi atabadilika tu hapa kidogo. Akifanya hivi, so wa kumwangalia sana ni huyo ambaye anakuja, nione kipi ambaye amekifanya kikubwa kwenye kazi yake, ya ndo kama hivyo. Ila siwachukii wote, wanafanya kazi nzuri na wako fresh.
Wapo vizuri sana.
Ndio.
Approachment fulani, okay?
Ndio.
Yeah, yupo msela wa Grand Music. Anakuja kwa approach wewe, anataka afanye kazi na wewe. Sawa? Yeah, labda ni kiasi gani cha hela ambacho unahitaji ili kufanya collab?
Kwanza mimi kwenye kazi mara nyingi sitangulizi hela, ya naangalia mtu yukoje na anaimba anafanya vipi, na maana uimbaji wake ukoje, sauti imekaaje. Kwa hiyo unaweza kuchukua hela ukafanya na mtu afu baadaye akakufelisha au akakushusha hadhi kabisa, ukaonekana wewe ni wa high level na nini ni wa level ya chini sana. So ndo kama hivyo. Kwanza kasema kuhusu msela wa Grand Music kuja, ni kwanza mimi nimsikilize. Nimsikilize ana chombo chake kimekaa vipi. Kisiponifurahisha basi namwambia sitaki, sifanyi kazi.
Ndio vile kimekufurahisha sasa, maana kitaa wapo masela wengi sana. Mimi natamani nifanye kazi na P BOY, nataka nifanye kazi na P BOY, lakini sasa nikienda pale si ataniomba milioni 1 kweli? Wasaidie vijana, weka tu public shilingi ngapi anafanya collab?
Da, mimi sina bei kamilifu.
Una bei kamilifu. Ni maelewano mzee.
Nimeelewa niseme hivyo, na huwa na change kufuatana na mtu alivyokaa. Yeah.
Niliwahi kufanya interview na Big Brother, sawa, anayefahamika kwa majina ya Rock Nation, okay? Kuna kauli ambayo aliwahi kuongea kuwa ukimapproach, sawa, ufanye naye kazi, yeye atafanya for free. Jambo kama hilo ni labda kumshauri, maana tunaelewa kimaomboi hapa, sawa. Ukiachana na hela za viewers, ukiachana na hela za management, vile vile hata hela za collab zinakupush kidogo, sabuni nini, matumizi ya mahome, yeah, labda cha kumshauri, maana sio poa kwa msanii kufanya kazi for free.
Yeah, naweza kusema sio poa na ni poa kwa upande mwingine. Kwa sababu gani? Naweza kusema Rochi kama alifikia hatua kuongea, anaweza kafaa collab na mimi kwa bure.
Yeah, hahitaji hela yani. Akitokea msanii yote Team Striker au CEO wa Team Striker, sawa, aenda kumapproach Rock tufanye kazi, hataki hela.
Mimi kwa upande mwingine nikasema labda ndo naweza kusema ndo mipangilio yake aliweka kwenye kazi ya. Lakini pengine niseme hivyo.
Mpangilio yake.
Ila mimi sidhani, na kuna watu kama mimi na wewe kinaweza kafanya for free. Kwa sababu hata Jack Dozi nifanaye hivyo. Kwa sababu ndio maana nikwambia toka nyuma hapa naangalia mtu anafaa vipi. Yani muziki wako ukoje, huyu jamaa anaandikaje. Basi.
Vijana wako nini waga wanawaandikia kazi?
Hata kazi moja sijawahi kuandikia.
Haujawahi kuandikia.
Ndio.
Ila kuna mapungufu fulani unayaona kwenye kazi yao.
Ya kwa upande wangu naona mapungufu.
Kama vile
Hamna mapungufu wangu sasa ni siri yangu, mimi niongee na wao, niwaambie wanyoke hapa hapa. Lakini nikiongea hivi kwenye mic hamna, wengine watakuwa wanafuatilia ngoma zao nyingi ndio wanakuwa wanatoa hilo ndo kosa kila ngoma.
yeah.
Kwa hiyo ni mimi kuongea na wao tu mimi kama bosi.
Inakuwa sio poa. Yeah, wapo vijana ambao wanatamani kujiunga Team Striker. Sawa, kipi wafanye ili wajiunge?
Kwanza wakae sana. Yaani wakae sana kwenye uandikaji.
Kwenye uandikaji. Wabezi sana.
Na wanyooshe sana sauti.
Okay.
Ndio.
Ila mtu yani akifanya vitu kama hivyo sawa, akiwa makini kwenye uandikaji, akiwa makini kwenye utoaji wa sauti nini na nini, ana uwezo wa kujiunga.
Mimi namkaribisha tu.
Kuna zile record label utasikia eti si tumeenea hata hamna kuongeza mtu anakupunguza. Ampo hivyo nini?
Zipo hizo record label, lakini mimi bado natafuta kwanza wasanii.
Tafuta wasanii.
Sema wote.
Kike wa kiume. Wote.
Mimi nafikisha wasanii 6 baadaye nakata.
Unahitaji record label yenye wasanii 6.
Basi.
Ya management bro, inakuwa sio poa kwa manage mtu 6 bro, kama alisha familia yani.
Hamna, tunakuwa tunatoa kazi back to back tu na kila mtu anapangiliwa ramani zake. Shobi wewe hapa, wewe fighter ni hivi, mwingine ni hivi, mwingine ni hivi. Sasa hivi utatoa hivi, utatoa hivi, baadaye nakaa miezi kama hivi fulani anafuatia. Kwa hiyo ni mipangilio tu ya Management na wasanii.
Ye kitaa da masela hawaelewi picha mzee, wanakuja kuichukua Ebore kwa hapo, wanaichukua Egwagude. Sasa, kama zinaendana lakini bado sana. Hebu naomba ipe, imebaki kura moja tu hapo, ngoma moja ishinde, maana zote zina 9-9, imebaki moja tu.
Da kwanza mimi kwa kude sijawahi kukaa chini nisikie fresh hiyo ngoma. Na kiukweli bora kwa ndo sijasikia, lakini nasikia ngoma inapigwa, nasikia mebore kwa kisi, sijakaa nisikie.
Bore kwa
Kiukweli nisiongopee. So siwezi nikajaji kwamba naweza kafanya hivi na ngoma sijazitathmini, sijazielewa zimekaa kimuundo gani.
hujazielewa.
Ya.
Ndio imetokea sasa hata kwenye uchezaji wa karata unaweza kachukua karata katupia kushoto au kulia.
Na maana nataka nichague tu kwa haraka.
Waga inatokea.
Hamna, ni bora nisikie nyimbo kwanza.
Bora sikia wewe.
Si nikapatie bore kwa kumbe kwa gode ipo fresh, nikawapea kwa gode kumbe hiyo bore kwa ndo iko poa.
Da, mwanetu anatuvimbia sana. Vingoma vitano tu hataki kutusalimu kita. Kauli kama hiyo na voice sound kijiweni unaisikiaje?
Ya, wanaweza kaongea lakini najiangalia mimi nikoje kwanza. Nikiona nachokiongea kipo sawa na yafanya mimi, basi ni mimi kujinyoosha.
Kujinyosha.
Yeah.
Wenda nini tabia kama hizo unazo?
Mimi sina.
Rafiki wa aina gani ambaye yani upo naye ndio vile unashindwa tu kumwambia wewe jikate yani. Upo naye acha tu tuishi yani. Rafiki wa aina gani ambaye unaye? Aina hiyo yani haumtaki ila unashindwa kumwambia tu wewe mwanangu wewe jikate. Ni vile tu yani mimi ni msanii hapo nikimwambia jikate labda anaweza akaniposti tu.
Yani simtaki lakini nashinda kumwambia jamaa jikatae.
Ni rafiki gani wa aina hiyo ambayo haumtaki ila unashindwa tu kumwambia toka, unashindwa kumwambia hiyo. Unaishi naye tu tuishi tu.
Da, yani labda mimi niseme mtu ambaye hajielewi.
Mtu hajielewi. Anaropoka poka sana.
Yani shobo nyingi, yani sijui amekaa vipi. Yani mtu ambaye simuelewi tu kifupi, mimi sitaki yani kuwa na ukaribu sana. Yeah.
Maana waga wanazingua, anafikia tu yani chawa anataka kuwa boss.
Ndo kama hivyo ninavyosema, yani tayari picha ishaposti mambo mengi, sasa inakuwa haipendezi.
Na mwanetu namtumia message kama zote anafungua afu ajibu.
Mimi siko hivyo.
Ndio vile upo hivyo sasa.
Hapo labda ni business za kazi au mtu ametaitiwa na shughuli nyingine. Inawezekana ukaona SMS ukapanga ujibu kwa muda ambao tofauti na anaofikiria.
Ye, tunaamini kuwa bindadazi wengi sana wa mahomu hapa sawa? Wanaamini kuwa wakijikita kwenye brandi maisha yanaenda. Okay? Huku akiamini nikitoka na P-Boy, mashabiki kama wote. Kesho nikitoka Nyago inakuwa fresh. Na baada ya wiki nikitoka na Drizzy, okay, mambo yanakuwa yente. Wanaamini sana kuwa brand ndio kila kitu na kinawapushi sana. Huku wanashindwa kuelewa kuwa wanapotea, maana wanaume tupo hivi sawa. Mimi ndo P-Boy, nimetoka naye leo, sawa. After wiki najua kuwa Msakatonge OG yupo naye, sawa. Baada ya wiki mbili nakuja kusikia Shobi yupo naye. Alafu ile demu anachana Shobi kule, nafikia tu anakuwa anatamani kuolewa, alafu anarudi kwangu. Mimi nitamuoa kweli?
Ni vigumu sana.
Ni vigumu sana cha kuwashauri dada zetu aina hiyo wanaoamini kuwa brand ndo maisha.
Ya, mimi nikasema cha kuwashauri ni kwamba kizuri ni kuangalia mwanaume ambaye atakaa naye tu kwa muda wote ule na afikie mpaka kwenye hatua ya kufunga ndoa. So kuwa na papasa na kuwa mdokoaji wa mapenzi inakuwa so fresh.
Yeah, maisha ya brand sawa. Wengi wetu tunaamini 98% ni uongo. Kweli uongo?
Sijaelewa vizuri.
Maisha ya brand sawa, mtu yupo kwenye brand zaidi sana maisha ya Instagram, Facebook. Wengi wetu tunaamini kuwa brand zile mtu anajibrand na hichi na hichi na hichi, asilimia sawa, kwenye 98% ni uongo. Kwa zile mbili ndo kweli tu. Jambo kama hilo ni fact au ndo vile tu? Big yes au big no?
Ya, mimi nikasema maisha ya brandi ya
Yana ukweli yana uongo?
yana ukweli.
Maisha ya brand yana ukweli.
Yana ukweli yeye. Wale kutoka brand na kumbe ndo alivyo.
Yupo mwanetu fulani, nilisema siwezi nikamtaja kwa jina, okay? Yeah, aliwahi kuingia Dizi akakuta pale kuna hoteli fulani limeandikwa jina lake. Akapiga picha pale afu akaweka status WhatsApp, akaandika pale, oh Jah bless, Mwenyezi Mungu amejalia nyumba yangu imeisha. Alafu masela wengine akawa ametoka huko ameingia Dizi mkuu ameenda kucheka. Si hoteli ya mtu mwingine.
Nyumba jamii kwa
Alafu alipokuja kumumbua jamaa, sio poa. Kwa hiyo moja kwa moja watu wengi wakaamini kuwa maisha brand uongo.
Ujue kila kitu kizuri kinakuwa na fake yake. Mimi nikasema
Jamaa alifeki
Kuwa naye alifeki maisha inakuwa so fresh.
Alifeki maisha.
Inakuwa so.
Da, labda lolote nini la kuongea.
Kwa mimi napenda sana mafanzi wangu, so wanaozidi kunifuatilia mimi najisikia faraja na kufanya kazi nyingi tofauti, na pia tu tunafuatilia Alobo TV kwa kupata vitu vizuri vizuri kutoka kwa wasanii wenu kama P BOY Striker, Shobiopa, Fighter, Sevia na kadhalika. Ila wote tunakutana hapa Alobo TV. Shout out, nawapenda sana.
Yeah. Asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Msakatonge OG nikiwa na Big Brother P BOY Striker. Yeah. Nikukumbushe vile vile ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kupata update zote na mambo yote ambayo tunaenda kuiachia kwenye AloboVibes. Yeah. Asante sana ndugu mtazamaji.